Naita kinyororo. Ole Yesu nalengua. Yesu. Na Yesu anasema ni ndefu Yesu. Nikaona nenda sasa, unaniita mimi?
Yesu.
Wewe unaomba kanisani nalengua. Yesu Kristo. Baba Mungu, Baba Mungu. Shida zimezidi. Oh, nishindie Baba Mungu. Kwa jina la Yesu. Umepaka makeup unaogopa isije karibika. Baba Mungu. Haleluya Yesu. Unaachwa.
Ndio maana tukija hapa tunalia kama watoto. Sema tena amina. Tunamwita Bwana kama watoto. Sema tena amina. Sema amina kama unaelewa. Sema tena amina. Tumetoka kwenye familia wanazoabudu miungu. Angalia maisha ya wazazi wako.
Mwingine sikiza nikwambie, kama hujaishi maisha haya, babako alikuwa mlevi. Alikuwa hafanyi chochote, aachi hela ona mamako anakuteseka. Ile roho imepita kwako, mwanaume naye alikuwa ndio vile vile kama babako. Naye aachi hela mboga. Watoto ijulikane, ukiangalia maisha ya mamako nawe ni sawa. Sasa basi tufanye tuvumilie, hata mama alivumilia, mmefungwa. Sema tena amina. Hapa tunakuja kanisani, tunakwambia toa sadaka. Ngoja nikwambie kitu. Mama ana njaa jana wiki. Unamwambia jamani, kutakuwa na sadaka ya ukombozi wa njaa. Utashika sadaka. Na kuna misemo sasa tunasema kuna alama nyekundu inawakilisha damu ya Yesu. Kwa utakuja na 10,000 ili uwakilishe damu ya Yesu. Na 10,000 kako. Mama anaja nyumbani unakula Chinese. Acha kumdhalilisha Yesu. Acha kumdhalilisha Yesu. Acheni. Injili sio maduka. Hatukuita kuja kufungua maduka, tumekuja kuambia kweli. Sema tena amina.
Kanisani ambiwa dhambi yako.
Mimi nawakatazaga manabii, acha kuambia watu na kuona unabarikiwa, mwambie dhambi. Unamwambia anabarikiwa kati ya dhambi. Acha kuficha ficha dhambi. Na kuona Mungu anakupeleka kiwango kingine. Kama zini jana. Sasa huyo Mungu aliyekuambia kubarikiwa, mwambie umezini. Ndio sababu Mungu akubariki. Sisi tumekaa kama misukule makanisani tupo tu. Yesu